Ae, tumwimbieni Bwana Muumba wetu. Kwa furaha tumpige kelele za shangwe, tumshangilieni na tumwabudu.
Naam, ni wikendi nyingine nzuri sana. Ewe msikilizaji tunayekuenzi, mpenzi msikilizaji, rafiki wa Radio Jangwani, karibu kwenye kipindi hiki ukipendacho, kipindi cha Kingdom Kids. Wikendi hii tukiwa tunakujia Kenya Kenye kutoka Dirib Gombo, nikiwa na hawa watoto bambam, watoto walio hodari kabisa, wamejiandaa vilivyo kukuletea kipindi cha leo, nikiwa kule kwenye studio na mwenzangu jina kubwa Adho Isako. Mimi niite Mwalimu Eriko, ukipenda niite Anko. Karibu tuserereke pamoja.
Watoto walikuwa nyumbani mwake Bwana, tumshangilieni na tumwabudu. Ae, tumwimbieni Bwana Muumba wetu. Kwa furaha tumpige kelele za shangwe, tumshangilieni na tumwabudu.
Watoto wa PMC kutoka Dirib Gombo, habari ya leo? Mko poa? Poa kabisa. Vizuri. Mimi naitwa Mwalimu Eric na hivi sasa nataka kuwaletea hadithi nzuri, hadithi ya watoto. Mnapenda hadithi? Mnapenda hadithi? Vizuri. Sasa kuna wimbo mmoja unaimba hivi: Mungu alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Naam, huo wimbo unasema Mungu alimwambia Musa avue kiatu, si ndio? Sababu Musa alikuwa mahali patakatifu, na haufai kuenda mahali patakatifu ukiwa na uchafu wowote. Lazima pia wewe uwe umetakasika, uwe uko sawa unapoenda mahali patakatifu. Kwa hivyo pia katika maisha yetu kama watoto inafaa tuwe watakatifu. Sema watakatifu. Vizuri. Kwa hivyo hivi leo nawaletea hadithi inayohusu kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Halkano. Sema Halkano. Vizuri. Halkano alikuwa ni kijana mzuri sana. Kila mtu alipenda Halkano. Kila mahali Halkano alipoenda, marafiki zake walipenda kucheza na yeye. Baba yake alipenda kumtuma dukani, mama yake alipenda kumtuma. Halkano alikuwa ni mzuri. Na ile kazi ambayo Halkano alikuwa anapenda kufanya sana ni kuchunga ng'ombe. Kule kwao, unapoenda kule malishoni kupeleka ng'ombe, tunasema umeenda wapi? Umeenda fora, ndio. Kwa hivyo Halkano alikuwa anapenda kuenda fora sana. Angeamka asubuhi, anakunywa chai, kisha anatoka na ng'ombe na mbuzi na kondoo na punda, anaenda fora. Ng'ombe wanapata malisho ya kutosha hadi jioni anawarudisha nyumbani. Lakini kule fora hakukuwa kuzuri. Unajua, unapoenda fora wakati mwingine unaweza pata shida, sababu kule fora wakati mwingine kunatokea wanyama wa porini. Hawa wanyama wa porini wanakuja kula mifugo. Kuna wanyama wabaya kama simba, chui, fisi, wote wangekuja kuvamia wanyama. Kwa hivyo unapoenda fora lazima uwe makini sana, uwe unaangalia wanyama, unawachunga vizuri, unaangalia mnyama yoyote mbaya asitokee kuja kuwadhuru wanyama wenu. Kwa hivyo Halkano alipokuwa anaenda huko, alikuwa anahakikisha kwamba amechunga vizuri. Lakini ukafika wakati fulani, Halkano akaamua, wacha ni waenjoy hawa wanakijiji, wacha niwapime, niwadanganye kwamba kuna simba ametokea, amekuja kula ng'ombe wetu, nione wanakijiji watafanya nini. Kwa hivyo Halkano akangoja, ikafika kitu kama saa 6, wanyama ng'ombe wanaendelea kula nyasi, mbuzi wanakula nyasi. Halkano akasongelea, akapanda juu ya mti, akaanza kupiga nduru, wanakijiji kujeni, simba, simba! Wanakijiji wakakimbia, wakakimbia, wakafika pale. Halkano, wapi simba? Ah, mafala, nimewaenjoy, hakuna simba. Wanakijiji wakakasirika, sema wewe kijana unatudanganya kuna simba na hakuna simba.
Usizoee hivyo. Wanakijiji wakaenda. Halkano akakaa na ng'ombe wake hapo hadi jioni, akawarudisha nyumbani. Baada ya wiki moja, Halkano akafanya vivyo hivyo. Akalia, kujeni wanakijiji, simba anakula mbuzi, kujeni. Wanakijiji wakakuja na mapanga, wengine na mikuki, wengine na mawe, hata wengine walikuja na kisu kuchinja simba. Lakini walipofika hakuna simba. Halkano anawadanganya tu. Wanakijiji walikasirika na yeye sana, wakasema, sasa huyu Halkano kwa nini anatudanganya kila siku? Akitudanganya siku ingine akituita hatutaenda. Huyu ni kijana mbaya. Sasa siku moja Halkano akiwa fora na wanyama, ng'ombe wanakula nyasi nini. Hey, unajua kulitokea nini? Unajua kilichotokea? Wa, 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 wa. Mnyama mkubwa. Rangi yake ni ya yellow, alafu ako na madoadoa. Spots, spots, spots. Unajua huyu mnyama ni nani? Ni nani?
Simba.
Sio simba, simba si yellow. Ni mnyama mgani ako yellow? Chui. Kulitokea chui mkubwa. Halkano akaanza kutetemeka, akashindwa nifanye nini. Akapanda juu ya miti, anaona chui anasongea tu. Ng'ombe wakakimbia huku, mbuzi wakakimbia huku, punda akakimbia akifanya hiyo hiyo, kila mnyama anakimbia. Halkano ako juu ya mti. Simba huyo chui akasongea, akasongea, akashika mbuzi mmoja, akaanza kumrarua rarua, akararua mbuzi, mbuzi anamrarua mbuzi, anakufa. Halkano akapiga nduru, wanakijiji, kujeni, chui, chui anakula mbuzi. Wanakijiji wakasema, yule anatudanganya, si amezoea kutudanganya, wacha kae. Ai, chui akakula mbuzi wa kwanza, akakula mwingine tena, chui wakawa wakaongezeka, wakakuwa chui 10. Chui wamekuja chui 10, wakakula mbuzi, wakakula ng'ombe. Halkano ako tu juu ya miti anatetemeka. Chui wakakula, wakabeba mbuzi wengine wakaenda nao. Ikafika jioni, Halkano akarudi nyumbani akiwa analia, akiwa na huzuni. Ng'ombe wa baba wake wamebaki wawili tu, na hapo zamani walikuwa ng'ombe 15. Alikuwa na mbuzi 50. Mbuzi wameuawa na chui, wamebaki mbuzi watatu peke yake. Akarudi akilia, akasema, niliwaita mkakataa kuja. Akaambia, wewe umezoea kutudanganya, tabia yako ni mbaya, wewe ni muongo. Sababu ya uongo wako ndio sababu hatukuja kukusaidia. Kwa hivyo hata nyanyi siku ya leo mjifunze tabia ya kusema uongo na kuwadanganya watu wengine ni tabia mbaya, ni tabia mbaya, tena ni tabia mbaya sana. Usiseme uongo, usiwadanganye wengine, usiseme ati wacha ni waenjoy, wacha ni wapime. Kama uko na kiatu cha tabia ya kudanganya watu, unafanya nini? Unakivua. Mungu alisema naye Musa, hicho kiatu kivue. Na mimi nimewaambia hicho kiatu cha kudanganya tufanye nini? Tukivue. Mmefurahia hiyo hadithi? Haya, nipigieni makofi basi kama mmefurahia. Asanteni sana.
Ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. Wapi kaniweka, wapi kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Wapi kaniweka, wapi kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Wakikeni wakijalala, wakikeni wakijalala, wakikeni wakijala. Sana pune. Wakikeni wakijalala, wakijalala, wakikeni wakijala. Anafure sana kae jala, nafure jiduna kae jiduna fure gubana. Wakikeni wakijala. Sana kae jala, nafure jiduna kae jiduna gubana kae wakikeni wakijala.
Hiyo si siri ya maisha. Kujirembesha, kuringa na kuvaa smart. Hapana. Acha niendelee kutafuta siri ya maisha. Oya oya brother. Ni aje?
Poa.
Mimi naitwa Curtis, natafuta siri ya maisha. Je, unaijua?
Oh, siri ya maisha. Siri ya maisha ni ball.
Ikiaje sasa?
Unaona, unaweza cheza timu kubwa kama vile Man U, Man City, Chelsea, Arsenal, Tottenham.
Aje sasa hivyo?
Unaona mtu kama Rashford ako na mali mingi, anaweza fanya kenye anataka sasa. Ana pesa, ana nyumba kubwa, ana gari kubwa.
Hiyo si siri ya maisha kweli. Mimi sioni hiyo ni siri ya maisha.
Hiyo ndio siri ya maisha. Chekiane baadaye, naenda game.
Situchekiane. Wow, hiyo ndio siri ya maisha.
Ndio.
Nimeshajua siri ya maisha. Nitawafunza watoto wenzangu kuhusu siri ya maisha.
Na hata Bwana wetu Yesu Kristo alisema watoto wote waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Johnny tu.
Nituimbe, njoni tucheze, njoni tufurahi mbele zake Bwana. Piga makofi, piga vigele, shangilieni Bwana. Leo asubuhi, njoni wadeni vigelegele.
Wa Mungu. Biblia yasema hivyo. Hakika namhitaji ili nikuwe vizuri. Mimi ni mtoto wa Mungu, siongei ovyo ovyo, nafuata na kuamini mafunzo na hatua zake. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi na kusadiki kwake Mwenyezi Mungu na neema yake ya kutosha. Mimi ni mtoto wa Mungu tangu mwanzo wa dunia, sitembei gizani, natembea kwenye mwanga. Wale wanaomwamini Kristu wote watakombolewa. Ahadi yake ni ya kweli na sadiki bila shaka.